Bana, kwenye E News ya EastAfricaTV kama kawaida, leo kwenye CHECHE tuko na Shilole, na kauli tuliyoipeleka mtaani leo kwenye CHECHE ni kauli ya Shishi Baby, anawashauri wasanii wengine wa kike wasiige tabia zake.
Che, che. Wasiige tabia zake. Ana tabia gani?
Sasa sisi mtaani tumeenda kuzungumza na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Shilole, wanajua tabia zake, wanajua skendo zake, drama zake, maisha yake. Tukawauliza ni mambo gani yanafaa kuigwa kutoka kwa Shilole.
Na ni mambo gani yasiyofaa kuigwa kutoka kwa Shilole?
Wamezungumza leo kwenye CHECHE.
Bwana, kwa dadangu Shilole alichokiongea, mimi naona kila mtu ana upande wake wa kutafuta riziki. Kuna mwingine anaona bora afanye trending ya kiki asogee, na kuna mwingine aamini kiki. So mimi naona kila mtu acheze kwa pati yake, kwa sababu kuna kipindi hata dadangu naye anatafuta vikiki hivyo hivyo.
Before alikuwa mahusiano yake mara yuko na huyu, yuko na yule, afu watoto wadogo, ilikuwa haileti picha nzuri. Hicho ni kitu ambacho sio cha kuiga kwake.
Umeona bwana anakaa na labda na fulani, labda umeona kama mfano Nuhu amekaa naye, lakini mwisho siku ndo kama hivyo katemwa nani na mpaka anampiga makofi. Wewe bwana shako anampiga makofi. Sasa mimi Shilole kuja kunipiga mimi kofi na mimi nakupiga kofi. Umeona bwana, mimi sipendi mambo kama yale. Kidogo hiyo kitu kwangu kidogo inani affect. Kwa tafuta mtu ambaye uko naye sahihi kwenye maisha yako, basi na sisi pia tuweze kupata kuiga, au sio bwana? Shilole kwamba kakaa kwa mtu ambaye kweli ni sahihi kwake na anaishi kwa upendo na kwa amani mpaka.